Watanzania wenzangu jamani, hilo grupu ya Mafele na Abdul ni grupu la Kikwete kama nilivyowaambia. Sasa ngojeni niwaambieni, kwenye hao majangili, hilo grupu, rais wenye lile grupu ambalo liko Mafele, rais wenye lile grupu ni Abdul, ndio president. Sijui mnanielewa. Makamu wa rais ni Mafele, halafu wanafuata wengine na wafanyakazi wao. Yani hilo ni majangili, wauaji, yani sijui niwaiteje, makrimina, yani wauaji. Kwenye hilo grupu rais ni Abdul, makamu wa rais ni Mafele. Mafele ndio yani rais ameshaamua bwana tunaenda hivi, kwa sababu Kikwete ndio la kwake, kwa sababu Kikwete yeye ni rais huko kwenye jamii yetu, kwa sababu si mke wa nani, mme wa nani, wa Samia, yeye yuko Ikulu kule. Kwa hiyo niwaambieni, hii taifa kutawaliwa na wauaji, ambao katika uaji wenyewe kuna marais, kuna mapresidenti na kuna makamu wa rais na kuna vitu gani hivi. Ndugu zanguni, ni mnyororo mzito huu. Mnyororo kuukata ni Kikwete, Samia. Tukishakata kule juu, tunakuja huku chini. Abdul Muliro, hili ni grupu la Tanzania ambalo ni hatari sana. Paul Makonda. Tukishamaliza hapo, tunafuata hawa wadogo wadogo hawa wa huku ambao ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti, mnini. Humo kuna ambao wanaitena kwamba sisi ndio raia, yaani sisi raia sio wa kwao, kwenye wao kwenye jina lao kina konki, wauaji, makonki, I don't know, ma professional wana raia wao kwamba nyewe ni raia, mnahitaji kuangalia hawa maadui. Yaani sisi ambao ni raia wa kawaida ni maadui kwao. Yaani ambao tu kwenye hao magrupu wanashangaa. Yaani ambao kwenye hilo grupu wanasema yani kuna kila mtu ana cheo chake, kuna vitu yani, ila wanakuambia wanaua kama wana akili nzuri. Wamechoka, wamechoshwa. Tunaanza na Ikulu, tunakuja na huku chini. Sawa wapenzi wangu. Mimi ni Rachel Dangwa anayeongea hapa. Naombeni video zangu mzisambaze ili watu wote watapate taarifa, lakini msisahau rais wetu wa East na West Africa Odinga, Mr. Odinga. Mungu akupokee sana baba. Tulikupenda sana. Kikwete ndio amemuua. Odinga alikuwa ni pacha wake ya marehemu Magufuli. Walikuwa ni twin. Kuna vitu vingi sana alikuwa anaongea, alikuwa asubiri uchaguzi ukiisha. Kuna vitu vilikuwa vinaendelea Kenya hapo. Kwa hiyo Kikwete ndio hivyo. Amefanya kila kitu. Wakenya poleni sana sana kumpoteza dadi wetu. Tunawajia tarehe 29, tunaanza na Ikulu. Kujiuliza sana huyo Kikwete na Samia kutaka kumuua padri, mpaka sasa hivi analia doria kumuua, na ni padri ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu. Ukiangalia wamefunga makanisa yote ya Gwajima, zaidi ya makanisa sio 1000 na kitu nchi nzima. Mnamchukua padri mnamtesa. Mmetoa bilioni 2, sasa hivi mnataka mtafute mtu akumpa bilioni 2, atakitaka zaidi mumpe mumuue. Kweli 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 jamani. Sio afanye kazi serikalini padri. Padri anafanya kazi za Mungu, kufikisha ujumbe kwa jamii, kukemea maovu, kukemea mauaji, kuasa watu waache dhambi, waende kwa Mwenyezi, wafanye vitu ambavyo viko vizuri katika taifa. Sasa hivi mumepanga, Kikwete umepanga wewe na Abdul, mnataka mtafute dokta wa pale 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 pale, mumlipe bilioni 2, bilioni 2 mumlipe, mmetayarisha. Akiona ni dogo mumlipe zaidi, ili mradi tu amuue padri. Yaani mtumishi wa Mungu auliwe jamani. Mtumishi wa Mungu. Sio mtumishi wa Mungu tu, umruhusi kumuua mtu yoyote. Watanzania wenzangu, tarehe 29 mwezi huu, na waombeni, nyie ndio mabosi zetu wa Tanzania. Taifa ni la kwetu sisi wa Tanzania. Tumeweka madarakani ndio wanatuua. Tena ambao wako juu.
Sio kusema kwamba wale wa chini ndio wanaua, wale wako juu na hawatoi maamuzi yoyote, kwa sababu wao ndio wauaji. Wao ndio wauaji. Kikwete, Samia, Abdullah kawa steering. Ngojeni mniwakumbushe, mtapasuka jamani na mtashangaa. Ngoja kuja kwenye posti nyingine.
Wenje hana akili sana. Katoa siri zote za Chadema kawapelekea CCM. Lakini hao CCM wanamlia doria for 2 years. 1 year to 2 years hapo. Akivuka 3 years yeye ni mwanaume. Akivuka 3 years yuko CCM huko. Kwa sababu wamefikiria yeye alikuwa Chadema. Wenje huyo anatoa maneno Chadema analeta CCM. Yuko kule na anawasema CCM. Wanamtuma anaenda anasikiliza, analeta taarifa zote za vikao anapeleka. Sasa ndo kabisa akahamia. Wanajua wakitaka, unajua watu bwana, si wanatumiaga mzizi gani? Wakitaka kumpata mtu watampa pesa anazotaka zozote, watu wanamwagia mwagia, wanamwagia mwagia, afu wanakusogeza karibu. Yaani wakikusogeza karibu ina maana wewe ni kama chawa. Unajua chawa, kuna yale machawa kichwani. Kachawa kadogo kieka tu hivi wanavunja. Kwa sababu ukishakuwa karibu ni rahisi kukupata. Lakini ukiwa mbali nao it's not easy kumpata mtu. Kwa hiyo wanakusogezaga mtu karibu. Yaani wanakumaliza kisafi safi safi sana. Ndio Wenje. Wenje yuko analopokea nani Chadema. Oh, unajua sijui sisi vitu gani, vitu gani, anajaza uongo wote kwa sababu mtoka kule wamjue kwamba wao anasema ukweli. Anatukana, wanamchora. Wenje msenge baridi wewe, ngoja nikwambie msenge wewe. Umepewa miaka 2 kumara mama yako. Pata akili bumburuke. Acha kuropoka na kujisahau. Umepewa miaka 2, ukizidi wanasema ukivuka miaka 3 wewe ni mwanaume. Hawataki kuendelea kula mshahara wao na pesa zao. Kama ni kula umekula vya kutosha. Na umekula pamoja tena na kusaliti chama ambacho ulikuwepo. Kudade. Kikwete kiboko. Huyu jamaa amezidi kuwa anakula pesa zetu, amekuwa ametusema sana kati yuko upande wa pili. Kaleta vitu vingi sana kutoka upande wa pili. Imekuwaje? Tumwache kwanza leo asogeze sogeze mwaka mmoja labda miwili. Akivuka mitatu huyu ni mwanaume. Hey, hey, hello. Kikwete, Samia nyie. Mungu anawazumu. Lakini tarehe 29 sisi wao Wenje hata mkimaliza sisi hatuna habari naye. Hatuna habari naye, amalizwe. Na huyo familia yake iko Canada, awaambie kabisa sehemu ilipo. Au tu apostie nyumba. Dunia ina vituko.
Penda uye, funga kaburi lako la mdomo. Funga kaburi lako la mdomo. Kwa mara ya kwanza Tanzania tumepata rais wa hovyo, muuaji, mteka watu, muua wa Tanzania, ambaye haui watu wa nje. Hata mtu wa nje yoyote haruhusiwi kuuawa na binadamu aina yoyote. Kwa mara ya kwanza Tanzania tumeingia kwenye rekodi ya kupata mwanamke maraya mchafu ambaye amekuwa ni rais, na malaya mbovu ambaye ni muuaji, na malaya mbovu anayetombwa na viongozi wote mpaka Nape Nnauye akiwemo. Ngojeni niwaambie, ili libibi hili ni lishenzi sana. Ili li Samia linajiita Suluhu wakati Suluhu halina. Ngoja nikwambie Samia, wewe umeipata urais. Nape Nnauye, naomba nikwambie ukweli kabisa kwa mara mamako leo msenge kabisa. Huyo malaya sio kwa vile mnamtomba tomba, mwe mnakuja mnaongea vitu ambavyo havipo. Usiingize Watanzania, jiingize mwenyewe msenge wewe. Jiingize mwenyewe, jisemee mwenyewe. Hata useme kwa mara ya kwanza Watanzania wamepata rekodi ya kupata mwanamke ambaye anaua watu, ni kweli.
Tumepata mwanamke mbovu, malaya mchafu anayeua Watanzania na kuwateka pamoja yeye na mwanae Abduli na mwanaume wake Kikwete. Ndugu zanguni, tarehe 29 ndio siku ya wauaji wote, kuanzia Kikwete motherfucker na huyu mother stupid bitch motherfucker stupid asshole. We going to cut them motherfuckers, this shit is. Tunakata vinembe vyao kwa mara ya kwanza. Mwenye mapumbu tunakata, mwenye vinembe tunakata, tunatupa kule. Hey. Hii taifa mnaua mpaka watumishi wa Mwenyezi Mungu, mnawateka, mnawaua, makanisa meziba kuma la bibi yenu nasema Kikwete na kuna sana ule mapumba ya shangazi yako mara msenge baridi wewe. Wewe umefilana kina Ommy Dimpoz na bado kakufiliana bado kina Kiba, Kiba wenyewe imepita. Mimi Kiba na mindigi simsemagi vibaya Kiba. Lakini Kiba kulifila fila ndio mwanaume unalifila unalambia kwamba bwana we. Japo kwa nakusugua ndugu zangu, acha kuua watu. Useme Kiba uongo uongo na mfira ndio. Nimeamua kusema, nimesema siku za mwezi ni 40. 40 yenyewe ndio hii, lazima tuseme ukweli. Kikwete anafilana huyo hapo. Ndio maana nikikata kwenye video tu nikucheka cheka. Nimeua watu. Lina swali linacheka cheka kwa. Mama msenge baridi wewe pamoja na Samia. Ninawajia mimi kama RACHEL DANGWA. Nina crew nyuma. Nina crew nyuma wa Tanzania. Wanasema freedom ndio imeingia Tanzania. Freedom, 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 freedom kwa Watanzania. Freedom, freedom kwa Watanzania. Freedom kwa Watanzania. Kuma nyoko zenu.
Maje mapolisi anakuja kutoa taarifa za uongo kuhusu padri. Kuhusu padri kabisa, polisi mnakaa kabisa mnabwabwaja. Hili mnaona, hili je, mnaona, hili je, mnaona, hicho mgoma. Wowe, we. Nyie kenge. Mumteke nyie. Hadi mumtese nyie. Mumpeleke polini, mumokote nyie. Mlete taarifa za uongo kwenye jamii tena bila hata aibu usoni. Tunasema kwamba alijiteka, alikuwa na mke, baadaye akachukua cha mdomo mmoja, tukamweka. We, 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 we. Kunguru we. Watanzania wa leo, I'm telling you guys. Sio wa miaka 70. Tuna akili timamu, tuna everything. Sio si mtu, tuna akili, hatujasoma akili, tuna akili na waliosoma tunao. Lakini nyinyi ambao mko huko madarakani hamna akili, ni vilanza. Wauaji, watekaji wakubwa, mashetani na mashetani.